Kupitia kwenye nyakati mbalimbali, nyakati za raha na faida kubwa, na nyakati zingine ambazo hazipendwi na wafanyabiashara wengi, ambazo ni nyakati za hasara. Hizi huwa nyakati ngumu sana zenye kuleta msongo wa mawazo kwa wafanyabiashara, kiasi cha kufikiria kuachana na biashara husika. Lakini je, kipindi hicho kigumu kinawezaje kuhimiliwa na mfanyabiashara?
Tunawaza kibiashara zaidi na tukifikiri kibiashara zaidi. Mimi ni Samson Charles na hii leo tukijadili jinsi ya kuhimili kipindi kigumu kwenye biashara. Kumbuka kila kitu huwa kina majira yake. Nipo na Oliver Rwechungura. Huu ni mfanyabiashara mjasiriamali, kuna mengi sana ambayo nitazungumza naye kuhusiana na. Karibu sana Oliver. Uko njema mama?
Nashukuru sana, niko vizuri.
Nyakati ngumu kwenye biashara tunaweza tukasema ni nini tafsiri yake?
Tunapozungumzia nyakati ngumu kwenye biashara, nadhani kila mfanyabiashara anaelewa ni wakati ambao mapato yanashuka.
Okay.
Kuna yale mapato ambayo unategemea yanashuka. Let's say, tuseme kama ulikuwa unapata kiasi cha shilingi mauzo au mapato ya shilingi 150,000 kwa siku, yakashuka chini kabisa mpaka 50,000, 30,000. Hiyo ndo nyakati ngumu tunayozungumzia, kwa sababu unashindwa kuweza kufanya vitu vile vya msingi kufuatana na kushuka kwa mapato. Kama ulikuwa unalipa umeme kwenye ile profit ulikuwa unapata kwa siku kama 150,000, kama umeshuka mpaka 30, 50, maana yake hiyo ndo wakati mgumu. Kutakuwa na umeme, kuna kuwapo na labda dada wa dukani labda au mfanyakazi wako yoyote katika ile sehemu ya biashara, kuna kuwa na kosti ya chakula. Kwa ile kosti, ile gharama ya kuendeleza ile biashara inakuwa ni kubwa kuliko hata kile unachokipata. Hiyo ndo nyakati ngumu za biashara.
Unadhani hiyo nyakati haina budi kutokea? Yaani ni lazima saa nyingine itokee.
Katika biashara, wengi tunapoanza biashara hatutegemei hayo. Tunaambiwa kabisa kwamba unapoanza biashara, hebu jaribu kuwaza chanya. Waza mazuri, waza chanya, usiwaze hasi. Kwa hiyo unapoanza biashara, wengi asilimia kubwa tunawaza kukua, yani tunakimbia. Lakini hizo nyakati zipo hata katika uchumi, tunajua kwamba hata katika uchumi kuna ile tunaita graph, kuna kupanda na kushuka, na kuna wakati sasa unaweza ukapanda moja kwa moja.
Na kushuka.
Kwa hiyo wakati mgumu wa biashara unaweza tu ukatokea. Inategemea na hali halisi sasa ya pesa ya nchi au pesa ya mzunguko wa biashara hiyo imekuwaje, na hali halisi ya biashara yako umeipelekaje.
Yeah. Unajua Da Oliver, ninamfahamu kimsingi, ni mtu wa karibu kidogo, tunawasiliana sana. Ni mmoja kati ya watu ambao biashara yako imeyumba, ndio maana vile vile nimekuita hapa. Unadhani huu ni wakati wa kukujua wewe kama ulikuwa unafanya biashara ama ulikuwa una bip biashara?
Kimsingi biashara kuyumba, watu wengi sana kwa sasa biashara imeyumba. Yaani nikiangalia mauzo ambayo nilikuwa nayapata kipindi cha miaka ya nyuma na kwa sasa hivi, walau watu wameanza kuangalia zile tunaita basic needs. Mimi ninauza nguo na ninauza zile nguo ambazo ni very quality, nguo zenye ubora wake. Siuzi ili mradi nguo. Nguo ambayo nikiuza mtoto akivaa, nauza nguo za watoto hasa. Mtoto akivaa amevaa, anaonekana tofauti. Kuna nguo sasa na grade, kuna nguo ambayo mtoto mzazi yeyote ana uwezo wa kuimiliki. Nguo ya shilingi 1,000, nguo ya shilingi 2,000, mpaka nguo 5,000 mpaka 10,000, mzazi yeyote mwenye uwezo wa kununua nguo ana uwezo. Lakini mimi nikisema nauza nguo quality kwamba mtu mpaka ajipange. Umeelewa? Na kwa hali ya sasa hivi sasa watu wana opt kuangalia kile chenye na unafuu.
Nafuu.
Umeona? Chenye unafuu. Kwa sasa kwa akili ya mfanyabiashara uweze ukastiki kwenye kile tu ambacho kina gari. Kwa sasa inabidi ubadilishe pia, ukimbizane na ule wanachokihitaji.
Uendane na watu.
Kwa hiyo ile nguo ambazo za quality ambazo nilikuwa naziuza pia zipo, lakini mauzo sio makubwa, umeona?
Ni kutafuta issue nyingine.
Lakini na zile za sasa ambazo wanazitaka wewe lazima ukimbizane nao, lazima uziweke walau utapata profit ile ya kawaida. Lakini unajua mtu ni passion. Passion yangu ilikuwa nikitaka kuona mtoto amependeza kweli apendeze, sio abibu.
Okay, sasa tukizungumza hivyo, na hicho ni kipindi ambacho Huenda kila mtu ambaye anawaza kibiashara atakiwa akiwaze pia kwamba inaweza ikaja ikatokea.
Yes.
Unataka kuniambia wewe unakabiliana vipi na wakati mgumu wa biashara? Tunajua mambo yatakuwa mazuri huko mbeleni, kuna mambo yanawekwa vizuri, yatakaa vizuri. Na juu ya hilo, kwa ni wafanyabiashara kwa ujumla, wanawezaje kukabiliana na wakati mgumu wa biashara?
Okay. Namna ya kukabiliana na wakati mgumu wa biashara. Kwanza kabisa inabidi uendane na mazingira, uendane na hali halisi ilivyo. Inabidi ukimbizane na hali halisi. Kwanza badilisha mfumo. Kama wewe ulikuwa umezoea let's say kuingiza kitu ambacho cost yake ni kubwa kwa wakazi wa ile sehemu, inabidi ubadilishe. Badilisha namna ya kukifanya walau wapate unafuu pale. Mfano najitolea mfano mimi kwenye biashara ambayo ninaifanya, biashara ya nguo. Niligundua mtu mpaka akawekeze akanunue nguo kuanzia 40,000, 50,000 mpaka 60 kwa sasa hivi ni wale ambao bado wanakamata kipato kikubwa. Lakini nahitaji pia kuzishika na za wale ambao wana kipato kidogo. Kwa hiyo inabidi niendane na kasi zao kwamba nichanganye. Kwa hiyo inabidi ubadilishe, usifocus katika kitu kimoja. Angalia na hali, angalia na mazingira ya watu ambao ulionao. Angalia na vipato vya watu ulionao, angalia na uhitaji wa watu ulionao, then fanya, wape kile ambacho wanakitaka. Usifanye kile ambacho unakitaka wewe. No. Fanya kile ambacho wanakitaka ili mradi wewe kuna kitu kinaingia cha msingi kwa ajili ya biashara yako. Na kitu kingine pia cha kufanya, punguza vile vitu ambavyo sio vya msingi kwako. Inawezekana wakati unafanya biashara inaenda vizuri, kuna vitu ambavyo kabisa ulikuwa unavifanya. Let's say ulikuwa na matumizi let's say ya 40,000 50,000 kwa siku, weekend unafanya vitu vyako vikubwa vikubwa kwenye familia, unawatoa watoto, unafanya vitu ambavyo sio vya msingi. Lakini kwa sasa hivi inabidi upunguze zile budget, vile vitu vya msingi, matumizi yako ambayo sio ya msingi yapunguze. Punguza na punguza. Fanya vile ambavyo vitaikuza biashara yako. Focus kwenye biashara tu. Amua kufanya kwa ajili ya kukuza biashara yako. Hayo matumizi mengine luxuries zitakuja hata kwa baadaye. Kwa hiyo lazima tuendane na kasi iliyopo. Tupunguze vile ambavyo sio vya msingi ili kusudi tukuze biashara zetu.
Yeah, kwa kuzungumza hivyo, ile pointi yako mwanzoni uliyosema kwamba watu ukianza biashara unawaza mazuri, sio mbaya kuwa positive kwenye mambo, kuwa na mrengo chanya. Unadhani mtu anaanza biashara ni wakati wa kufikiria kwamba kuna siku mambo hayatakaa sawa sana, labda kama wakati mwingine ambapo mambo yamekaa vizuri sana?
Mfanyabiashara lazima tuwe flexible. Lazima ujue kwamba kuna kipindi. Ndio maana tunaambiwa unapoingia kwenye biashara isome biashara yako. Na walau kwa siku, kwa ushauri wa ambao wanajua nini maana ya biashara, isipite hata walau, tumia walau hata dakika 45 mpaka dakika 60 kusoma kile ambacho unakifanya. Hiyo itakukuza katika ubongo, itakukuza na hata moyoni utaendelea kuipenda zaidi. Kwa hiyo hata kikitokea kipindi kigumu, as long as unakipenda kile ambacho unakifanya na unajua exactly nini unachokifanya, huto step side. Utakaa vizuri vizuri vizuri, hata kama umekumbwa na dhoruba la namna gani.
Yeah.
Nakwambia utakaa stable kabisa kwenye hicho kitu, utaendelea kupata moyo wa kujifunza, hapa nifanye nini? Hapa nifanye nini kuepuka na hiki? Hapa nifanye nini kukuza hiki? Hapa nifanye nini kuendana na kasi ya hiki? Lazima utajua nini cha kufanya.
Asante sana dadangu Oliver Rwechungura. Utasimama tena au sio?
Nashukuru Mungu.
Oliver ambaye vile vile ameniambia atatuletea hapa matangazo yake kwa ajili ya kuja kutangaza, si ndio?
Exactly.
Manguo manguo. Kwa sababu Christmas inakuja na Oliver ni mdau wetu, sawa? Tutakuja kumsikia. Imekuwa ndio hivyo basi kibiashara zaidi ndani ya EATV na East Africa Radio. Mimi ni Samson Charles, kumbuka huwa ni kwa nguvu za Mungu tunakutana tena. Basi tukutane kesho.